Mwigune Online pia YouTube ukiingia andika Mwigune Online, bado unaendelea kutufuatilia kabisa kabisa, na kila kitu utakiona hapo hapo. Basi endelea kutufuatilia, kushare, kusubscribe na kureki, mambo yanakuwa kwa vizuri kabisa. Mimi ni Simon. Naam.
Nafikiri mimi sio mgeni machoni penu. Wote ni ndugu zangu ambao tumekubali tu kuheshimiana na kupendana na kuamua kujuzana ili tuweze kushiriki jambo hili. Jambo hili sio geni sana kwa baadhi ya watu, kwani tulishakwisha kulianza, lakini kwa bahati nyingine tena hatukuweza kuendelea nalo, tukalisimamisha kwanza. Nafikiri wakati wa Mungu ulikuwa bado, au kuna kitu ambacho Mungu anataka kufundisha, lakini kwa wakati huu tena tumepata nafasi ya kukusanyana na ndugu zangu hapa ili tuweze kuendelea na jambo hili. Kwa hiyo jina mwenyekiti sikujiita mimi, ila kuna mshirika miongoni mwetu aliniita hilo jina. Mimi nilijiita mwanzilishi, lakini mtu mmoja akaniita akasema, sasa kwa sababu ni hivyo, wewe inabidi uwe mwenyekiti wa kikundi. Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo sasa siwezi kupingana, labda wadau wenzangu sasa watajua kwamba labda niitwe nani. Kwa hiyo sasa mimi kweli ndio mwanzilishi wa jambo hili. Mara nyingi watu huwa wanategemea kuona labda jitu fulani au ni mtu fulani au bosi fulani anataka kufanya jambo.
Okay.
Lakini
Okay. Tunataka kutambua majina yako moja kwa moja ili tuweze kujua jina lako na tumepata faida kwamba wewe ndio mwanzilishi wa hii taasisi.
naam. Naam.
Sawa, tuende kwenye majina.
Jina langu naitwa Philbert James Mkuyu.
Kwa majina naitwa Suzana Mchiwa, ni mkazi wa hapa hapa Kigezi Chini, na sisi ndio waanzilishi wa hichi kikundi. Kwa hiyo tulisimama na sasa tumerudi tena.
Sawa sawa.
Kwa majina yangu naitwa Debora Elias Monko na mimi pia ni miongoni mwa wale waanzilishi wa hiki kikundi.
Mimi ni mwanachama mpya wa hichi kikundi na ni mzaliwa wa Iringa, naishi hapa Kigezi Chini.
Asante. Mimi naitwa Faith James Mkuyu, ni mkazi wa Italiani Chanika. Mimi ni mwanakikundi mmoja.
Na hivi ili kila mmoja kwa kujua kwake sasa aweze kukubali kushirikiana na jambo hili. Kama tunavyo ilivyoona kwamba taasisi hii tuliita jina NEM, ambalo tafasiri yake kirefu chake inatafasiriwa kwamba narudi Edeni ya Mungu. Jambo hilo
Rudia jina kidogo.
kwa kifupi inaitwa NEM.
Nem.
Naam, ambayo kwa kirefu chake narudi Edeni ya Mungu. Kwa nini tunaita narudi Edeni ya Mungu? Nafikiri tutajulishana baada ya kufika kwenye kipengele hicho cha kutambua kwa nini tumeita hilo jina. Basi nilipenda kuanza na hii taarifa fupi. Kuna andiko ambalo nilianza nalo ambalo nitalisoma pia, ambalo linasema hivi kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 6 na mstari wa 3. Mtu akizaa watoto 100 akaishi miaka mingi, nazo siku za maisha yake pia ni nyingi, lakini nafsi yake haikushiba mema, tena ikawa zaidi ya hayo, amekosa maziko. Mimi nasema heri mimba iliyoharibika kuliko huyo.
Vipindi ambavyo vinavyokuja ni vipindi vya michezo kadha wa kadha. Usikose kutufuatilia, usikose kuifuatilia pia Mwigune Online ambayo inafanya vizuri kuanzia sasa. Kumbuka Mwigune Online kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanakuwa yanaendelea katika upande wa Mwigune Online. Kuna mambo kama vile movie, lakini mambo kadha wa kadha ambayo yanakuwa yanaendelea katika kipindi cha Mwigune Online. Ni online ambayo nzuri kabisa ya kukuhabarisha na kukufundisha na kuchekesha pia, mambo yanakuwa yako vizuri kabisa. Kwa hiyo ambaye msanii au mwigizaji, usikose kusubscribe, kushare na kucomment pia. Mambo yanakuwa yako vizuri kabisa. Mimi nataka nimalize kihivyo, lakini kabla sijamaliza natamani nimlete mwanachama yoyote hapa aje tuongee kidogo. Rejee Edeni.
Ni neno ambalo zuri kabisa. Katibu, unajisikiaje kuwa katibu?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Una neno gani pia la kuambia watazamaji wa MWIGUNE Online?
Watazamaji nawaambia karibuni, narudi Edeni ya Mungu.
Chukua karibuni, narudi Edeni ya Mungu. Maliza kibabe. Ni mwache kwa sababu ana majukumu mazito sana. Tukushukuru sana. Asante.